Bado tupo ndani ya hospitali ya Tiba na Taaluma Mloganzila tukiangazia hasa hili tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume. Moja kwa moja tunaingia katika mmoja ya mtaalamu wa lishe hapa Mloganzila ambaye atatufahamisha zaidi ni vyakula gani basi mwanaume anapaswa kutumia ili kuwa na afya njema. Wataalamu wana mambo mengi ambayo wataweza kutuelezea. Karibu.
Sawa sawa, asante kwa swali lako. Kwamba tunaweza kusema kwamba kwa tafsiri nyepesi, nguvu za kiume ni uwezo wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa kwa kiwango ambacho kinatarajiwa. Sasa ziko sababu mbalimbali, na sababu hizo zinaweza zikawa za kitabibu au sababu za maisha ya kawaida, kwa mfano labda stresi au kufanya mazoezi na vile vile masuala mazima ya ulaji. Sasa hapa tutazungumzia masuala ya chakula, kwamba ni vyakula gani ambavyo vinaweza vikamfaa mwanaume ili kuweza kumuongezea nguvu za kiume. Sasa katika masuala mazima ya chakula yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Tunaweza tukazungumzia matunda, au tunaweza tukazungumzia jamii ya mbegu mbegu, au tunaweza tukazungumzia jamii ya vyakula vya protini, kwa mfano labda nyama, samaki na vitu vingine. Sasa katika vyakula hivyo kuna sababu kwamba kwa nini chakula fulani kiwe na hizo faida. Kwamba chakula ili kiwe na hizo faida maanake kwamba kuna kitu chembe chembe au kemikali zilizopo ndani ya hicho chakula ndio zinatoa msukumo au zinaleta faida katika kufanikisha hilo tendo kuweza kutokea. Sasa katika mchanganuo wa hivyo vyakula tunaweza sasa tukaanza kukichambua kimoja baada ya kingine.
Labda sasa tunahitaji kufahamu labda ni hivi vyakula ambavyo tunasema kwamba hivi vyakula ni vyakula gani hasa ambavyo vinaongeza nguvu za kiume, lakini je, ni chembe chembe gani ambazo ziko ndani ya hivyo vyakula ambavyo vitasababisha sasa kumpa stimulation inaita wenyewe.
Sawa. Kwanza ieleweke kwamba ulaji sahihi ni kitu cha msingi. Pasipo kuzungumzia chakula fulani specific. Ulaji mzuri ni kitu cha msingi. Kwa hivyo ni vyema kwanza mtu azingatie ulaji mzuri. Ulaji mzuri kwa maana kwamba mtu ale mlo kamili siku zote, na effect ya chakula kwenye swala la nguvu za kiume haiwezi kuja kwa siku moja ama siku mbili, ama kwa ulaji wa chakula fulani tu kwa muda wa siku moja ama siku mbili umletee hiyo nini effect kwa muda mfupi hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu. Kama mlo tunapozungumzia mlo sahihi uwe endelevu. Ule mlo kamili kwa maana chakula chako kikamilike, kiwe na virutubisho vyote kwa kila mlo. Lakini vyakula ambavyo hasa vinaweza vikasaidia sana kwenye swala la nguvu za kiume ni vyakula vinavyotokana na mazao ya samaki, yani tukiwa na maana ya samaki na seafoods. Nikianza kwa mfano kwenye matunda ambayo yamekuwa na mchango mkubwa kwenye swala zima la kuongeza nguvu za kiume au kusababisha mwanaume awe na nguvu za kiume za kutosha. Ni matunda kama nyanya, tikiti maji, parachichi. Matunda haya tunayasema kwamba yana mchango mkubwa kwenye swala zima la nguvu za kiume kwa sababu kwenye matunda kama nyanya na tikiti maji kuna uwepo wa viambata phytochemicals ambazo zina mchango mkubwa sana kwenye msukumo wa damu na mfumo mzima wa damu. Kwenye nyanya na tikiti maji, kwa mfano kwenye nyanya kuna lycopene ambayo ina mchango mkubwa, lakini pia kwenye tikiti maji kuna kiambata kinachoitwa citrulline ambacho kina mchango mkubwa sana kwenye kufanya msukumo wa damu ukae vizuri. Lakini pia kwenye tunda kama parachichi kuna uwepo wa folic acid na vitamini B ambayo kwa kiasi kikubwa vina mchango mkubwa sana kwenye uzalishaji wa nishati mwilini, na unapokuwa na nishati nzuri tunategemea pia hata nguvu za kiume zinakuwa vizuri pia. Lakini pia matunda mengine ni berries. Berries kwa ujumla wake. Berries zina antioxidant nyingi, na uwepo wa antioxidant Kwa kiasi kikubwa kwenye matunda na mazao ambayo yana antioxidant nyingi yanakuwa na mchango mzuri kwenye swala la msukumo wa damu.
Haya, pamoja na matunda kama ambavyo mwenzangu ameelezea, pia kuna jamii ya mboga mboga. Mboga mboga hizo ni kama cabbage, spinach, cauliflower na broccoli. Hizo pia zina viambata ambavyo vinasaidia katika kufanikisha hilo tendo kwa ujumla kuweza kufanikiwa kwa kiwango kinachotarajiwa. Tukitoka kwenye makundi ya mboga, tunakuja katika makundi ya nuts, kwa Kiswahili jamii ya karanga. Kwa mfano almond au karanga zenyewe pamoja na korosho. Hizo nazo zina viambata ambavyo pia ni muhimu katika kuweza kufanikisha hilo tendo. Kwa hiyo mbali na hizo nilizozitaja, pia tuna mbegu za maboga au kuna hizi ambazo tunasema ni chia seed ambazo kwa sasa hivi zimeshika chati kwenye jamii, hata wajasiriamali wengi wadogo wadogo pia wanaziuza. Kwa hizo nazo pia zina mchango mkubwa katika kufanikisha hilo tendo kwa ujumla. Kwa hiyo tukitoka hapo pia tunakuja kwenye mazao ya vyakula vya protini au mazao ya nyama, kwa mfano nyama ya steki pamoja na mayai ambazo zina amino acid ambazo zinasaidia pia katika kufanikisha hilo tendo kwa ujumla. Alafu tukitoka tena kwenye kundi hilo pia kuna makundi la viungo, kwa mfano vitunguu saumu, pilipili, mdalasini au kungu, kwa Kiingereza tunaita nutmeg. Hizo nazo pia zina mchango mkubwa katika kuamsha zile hisia au kuchochea hormones ambazo ziko katika mwili zinazosaidia pia na kufanikisha hilo tendo. Mbali na hivyo pia tuna chocolate ambayo ni chocolate nyeusi au kwa kitaalamu wanasema ni dark chocolate pamoja na kahawa. Hizo nazo zinafanya mwamsho au zinaamsha hisia za mtu katika kufanya lile tendo. Kwa sababu pia mzunguko wa damu mwilini unatakiwa kuwa wa kutosha, hasa katika kupeleka damu au kusukuma damu kuelekea katika maeneo husika yanayohusika na lile tendo. Kwa hiyo hata vile viungo kama tumetaja vitunguu saumu au pilipili vinasaidia pia katika msukumo wa damu na kupeleka damu nyingi katika lile eneo husika na kuweza kumsaidia mwanaume kuweza kufanikiwa kufika katika kilele chake au kufanikiwa katika kushiriki lile tendo kikamilifu. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyakula kama ambavyo tumevitaja. Kwa mantikio sasa, mtu anatakiwa kwanza ale kwanza vyakula ameshiba, na vyakula ambavyo vinampa mtu nguvu ni vyakula vya wanga pamoja na mafuta. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima mtu awe amekula ameshiba, kama ni ugali au wali, lakini sio kwamba ni ugali au wali kwamba amekula vya mwingi sana, hapana. Kwa hiyo awe na mchanganyiko kamili. Mchanganyiko huo ni vyakula vya wanga ambavyo ni jamii ya nafaka pamoja na mizizi. Alafu tuje kwenye mboga za majani, kwa sababu hata hapa tumeelezea mboga za majani. Kwa mfano mtu akila ugali, amekula na kabichi, amekula na nyama, akala na tikiti maji. Kwa hiyo mfano labda sasa katika huo mlo wake inawezekana labda katika kimojawapo au baadaye labda jioni saa 10 akatafuna labda kahawa na almond. Kwa hiyo ukiangalia kabisa huo mtiririko wake wa siku, amekula vyakula vyote ambavyo karibu tumevitaja hapa. Sasa kama ametumia hivi vyakula ambavyo tumevitaja hapa, kwa asilimia kubwa huyu mtu uwezo wake wa kushiriki hilo tendo utakuwa ni wa kiwango cha juu. Kwa hiyo sio kusema kwamba labda umekula vyakula ambavyo hatujavitaja hapa, viko vingi kwa sababu ya tuseme tafiti mbalimbali zinazofanyika. Na sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia, kila mtu anaweza akagoogle akaona ni vitu gani ambavyo vinasaidia. Kwa hiyo sasa unajaribu kuangalia kile ambacho kinapatikana kwenye eneo lako, kwa sababu sio kila mtu anaweza kula pweza au sio kila mtu anaweza kula wale samaki walioko kwenye zile shells, lakini anaweza akatumia kamba au salmoni au hivi vitu vingine. Kwa hiyo jaribu kuchagua kile kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi katika lile eneo lako. Kwa hiyo hivyo tu kwa kifupi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia, na vingine labda kwa nyongeza ni kama ndizi mbivu, maharage yale ambayo yana shape ya figo, yani yana umbo fulani hivi katikati yametengeneza kitumbo kwa kuingia ndani, hayo ndio pia yanaweza kumsaidia. Na viungo vile vyote tunavyovijua Kwa mfano vile tunavyotumia kwenye chai, mdalasini, tangawizi, sijui iliki, vyote. Na kama mtu anatumia pilipili na vile vile wine and spirit, yani pombe kali. Lakini isiwe mtu anywe too much, angalau glasi 2. Kwa hizo nazo pia inasaidia katika kuongeza ufanisi.